Gani ya kula kwa siri? Na wakati ukitoka hapa tunaenda kumgombeza anti.
Mimi sijamgombeza. Nilimwambia tu ukweli kuhusu afya yako ili aelewe.
Kevi, unadhani mimi sijui kama anti ni mtu wa kijijini? Eh? Nimekuwa naye yule, kanilea, namuelewa. Na ndio maana tumia busara ili nisimuuzi.
Kama kuna kitu cha kusema, sema Ana, kuliko kukaa nacho moyoni. Tatizo lako Ana, unamsikiliza sana anti yako. Yaani unamsikiliza sana hata kwa kitu ambacho haukipendi. Kisa tu amekulea. Ana, huruma sio malezi mama.
Huyu ni nani?
My sweetheart. Huyu ni
Anaonekana ni mwenyeji kabisa, kwa sababu anafungua hadi za nyumbani kwako na anaingia bila hata kubisha hodi.
Na my sweetheart, nisikilize kwanza basi.
Nikusikilize nini James, wakati ushahidi wote uko mbele ya macho yangu? James, nilifikiria wewe ni mwanaume wa tofauti, lakini kumbe ni wale wale tu. Napanga mipango na wewe, lakini kumbe mwenzangu unanichora tu. Nyie wanaume ni waongo sana.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia.
Umesemaje anti? Au ni mimi ndio nitakuwa sijakusikia vizuri eh?
Umenisikia vizuri sana. Yaani kwa usalama wa Ada ni bora tuende naye kijijini ama kujifungua kajifungua huko. Naona haya mambo yaani kama yanajirudia rudia, na kwa mama yake Ana ilikuwa hivi hivi, na uhakika yananirudia kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, na watoto wa kike mara nyingi hufuata mama zao mpaka uzazi. Kwa hiyo mwanangu, mimi nilikuwa nataka nichukue tu tahadhari.
Anti, kwa heshima na taadhima, kwanza na kuomba uishie hapo hapo. Hapo hapo shangazi. Kwa sababu hayo maneno unayoyaongea hayasaidii chochote kwa Ana. Zaidi unachokifanya ni kumtia wasiwasi tu huyu. Na hali yake shangazi unaiona jinsi ilivyo eh? Unaiona. Alafu isitoshe, huyu hii ndio mimba yake ya kwanza. Hayo maneno unayoyaongea hayana msaada wowote kwake zaidi ya kumpa hofu tu.
Mimi wala simtii hofu, najaribu tu kumlinda.
Labda niseme tu kitu cha pili anti. Mke wangu mimi haendi popote. Yaani huyu mguu wake hautoki katika hii nyumba. Na hiki ninachokuambia ndo final. Yaani nimemaliza kusema. Haina discussion hiyo shangazi. Tafadhali.
Kevi, unawezaje kufanya maamuzi kama haya? Na ili hali ya mke wako unaijua mwenyewe.
Ndiyo anti. Naijua hali ya mke wangu kuliko hali ya mtu yoyote humu ndani. Na uamuzi wangu utabakia pale pale. Ni no, no, no. Yaani hapana shangazi. Hapana.
Hujui unazungumzia kwa kijana. Hujui wewe bado mdogo sana.
Nakuheshimu sana shangazi. Nakuheshimu sana. Lakini sitakuacha umpeleke Ana kwenye mambo yako ya kishirikina. Mambo ya kishirikina mnanishangaa nini? Hapa mjini kuna wataalamu wengi sana, watu wenye taaluma zao wanaweza kumhudumia Ana vizuri kabisa. Alafu kingine shangazi, hali ya Ana hairuhusu kabisa safari ya mikiki mikiki, safari ndefu Purukushani hairuhusu kabisa. Kwa hiyo Ana tabaki hapa hapa. Tafadhalini jamani eh?
Kivi.
Nyamaza Ana. Kwanza nikikutazama na kuona hapo ulipo umeshachoka, unatakiwa kwenda kupumzika. Kulala. Asante sana shangazi kwa kujali eh? Lakini uamuzi wangu ndo huo. Ana haendi kokote. Haya, twende tukalale. Amka.
Mama, yani sikujua kama angeishia vile.
Yaani mtoto mshenzi yule, kani uzi mbwa yule. Hivi anawezaje kuongea na mimi namna hii?
Lakini mama, nilikwambia mimi. Haiwezi kuwa rahisi, yani Kevi hawezi kukaa mbali na Ana. Kazini kwenyewe anaenda basi tu, yani kwa sababu inamgharimu.
We, niachie mimi. Yaani nakuhakikishia anatatoka hapa kwa kishindo. Nampeleka kijijini na wewe utabaki na Kevi mwanangu. Hizi sio shida zangu. Na nikiondoka hakikisha anakaa kwenye kiganja chako. Upo mwanangu? Hapa mjini. Sasa kama unataka tukalibe matembele huko Zuba. Mimi naongea hapa sichezi. Simbi ngonjera eh?
Sawa mama.
Naona anataka kucheza na mimi. Hanijui kama mimi ndio nilomlea Ana. Na kuahidi nitamuonyesha.
Wewe. Wewe. Naondoka. Nikirudi sikukute.
Unamaanisha nini?
Nadhani umenisikia vizuri sana ili unafanya makusudi.
Lakini kwa nini niondoke?
Yaani bado unaweza. Hujui ulichokifanya au?
James, usiniambie hii ni kuhusu yule mwanamke aliyokuja jana usiku.
Sio mwanamke. Yule anaitwa Eva. Ubavu wangu mimi. Yeye Eva, mimi Adamu. Lakini kwa sababu yako Eva wangu amenikasirikia. Hataki hata kuniona tena, wala hataki hata kupokea simu kwa sababu ya umbea wako. Kamdomo, kamdomo, fyoko fyoko, shu shu, unoko unoko.
Sasa mimi nimekosea nini jamani?
Kosa lako wewe ni kukaa hapa, na kadri unavyoendelea kukaa hapa, Eva wangu ndivyo anazidi kuhisi vibaya. Na mimi sitaki kumpoteza Eva wangu. Nimpoteza Eva wangu, atanipa nani utamu? Utanipa wewe? Wewe una utamu gani wewe kuzidi Eva? Sasa nisikilize. Beba kilicho chako na usepe. Nikirudi nisikukute. Kwanza ukuja na kitu, ulikuja na dela. Beba dela lako kama ulivyokuja. Changanya makongoro. Wewe.
Sawa, nitaondoka. Nimechoka kunyanyaswa na wewe James.
Uko tayari sasa mwanangu, umeshapendeza.
Ndiyo, asante mama.
Hivi Clara, kwa mfano kama yani Labda kama mama yako akija alafu akataka kwenda kukaa na wewe, utaenda?
Ndiyo, lakini mama amesafiri na baba amesema hatorudi kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi nitaendelea kukaa na wewe, lakini mama akirudi ataendelea kukaa hapa.
Vipi? Mpo tayari eh?
Mm.
Haya, basi tuondokeni.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama.
Asante sana. Nitaka kusahau kitu. Hivi unakumbuka kama leo ni tarehe yako kuonana na daktari wako?
Nakumbuka mume wangu. Lakini pia usaili wako ni muhimu sana. We nenda. Mimi pia nishapona. Siwezi nikaenda tena kwa daktari.
Emi, nimeshakwambia mke wangu, hatutoacha kwenda mpaka daktari mwenyewe aseme. Natamani ningekuwa na wewe, lakini pia nakwenda kule ni mbali sana, nitachelewa.
Basi sawa, nitaenda.
Nitampigia daktari ili kupata taarifa kama umefika.
Kwa hiyo uniamini?
Nakuamini, lakini nataka tu kupata uhakika.
Sawa mume wangu, wahi kazini, Mungu akutangulie.
Haya, baki salama.
Haya, narudi salama.
Hiki nini tena? Ina maana Emi anaumwa au?
Afadhali nimekuona. Nimetoka nyumbani kwako nimezonga. Wapangaji wenzako wameniambia umetoka. Nahitaji kodi yangu.
Mama, nivumilie tu kidogo. Pesa yako nitakupa. Nivumilie siku mbili hizi tu.
Nitakuvumilia mpaka lini binti yangu? Unalipa kodi ya mwezi tu, nitakuvumilia mpaka lini? Sielewi somo, nahitaji kodi yangu. Tabia zako mbaya, kila siku kubadilisha wanaume wenzako wanalalamika. Sikuhitaji nyumbani kwangu, nahitaji kodi yangu. Afe kipa afe beki. Sielewi.
Sasa mama, hao hao maisha yangu yanawahusu nini? Wewe chukua kodi yako ya Ngoso mwachie Ngoso.
Hapana, pale sio dangulo. Nilivyojenga ukuwepo. Nahitaji changu, nahitaji kodi yangu. Nahitaji kodi yangu nyumbani. Sielewi.
Mama, nikilipa kodi panakuwa pale nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako tena.
Nikwambie, sikuhitaji. Wewe lipia kodi yangu, sepa. Sitaki tena kukuona. Nilivyojenga ukuwepo.
Jamani, kuna nini hapa? Mbona sielewi?
Umalaya tu. Nahitaji kodi yangu. Sina la ziada. Nipe kodi yangu, anza safari.
Haya mwenzetu, safari ya wapi?
Kuna rafiki yangu anaumwa, naenda kumwangalia mara moja.
Maana wewe umeshakuwa daktari sasa. Eh? Rafiki kitu gani? Au unakwenda tu kuzurula? Maana hiyo tabia sasa hivi umeianza. Kenya akitoka tu na umetoka. Huna lolote.
Mimi sio mfungwa mama.
Nina uhuru wa kwenda sehemu yoyote ninapopataka, na hili Keni nalijua. Baadaye mama, kama nitachelewa kurudi, nadhani ninaweza kujiandalia chakula. Ana, kwa hiyo yule ndio anti yako?
Ndiyo, ni kama mama kwangu. Amenilea tangu nikiwa na miaka 7.
Anaonekana kama mtu wa kucontrol sana.
Ndiyo, lakini kwa mazuri.
Unajua nini Ana? Kuna aina nyingi za kucontrol mtu. Mwingine anaweza akawa anatumia nguvu sana kucontrol. Anaweza hata akawa mkali. Wakati mwingine akakupiga kabisa ili tu ukae kwenye mstari. Na kuna wengine huwa wanatumia maneno mazuri sana na kujifanya kama anakujali ili tu apate anachokitaka. Kumbe anakupumbaza akili. Na wewe siku zote hizo unaweza ukajua labda anakupenda na kukutakia mema, kumbe anakuchezea tu. Ana, watu kama hawa ni wabaya zaidi kwa sababu huwa wanakuwa taratibu.
Anti yangu yuko hivyo.
Wewe ndo unamjua anti yako vizuri na sio mimi, lakini mimi nimetoa maoni yangu tu hapa.
Uliniambia kuna kitu nataka kuongea na mimi. Ni kitu gani?
Hana wewe. Mbona umevaa hivyo? Unaenda wapi?
Mama, namfuatilia Emi.
Unamfuatilia Emi? Unamaanisha nini?
Mama, kumbuka hatuna kitu chochote cha kumgombanisha Emi na Ken humu ndani. Muda wote anajifanya mkamilifu. Itakuwaje kama ana udhaifu wake mwingine huko nje? Labda ana mwanaume mwingine. Inabidi niwahi mama.
Sawa, fanya haraka. Sawa, fanya haraka uende eh? Huyu sasa ndo mwanamke. Ana akili huyu. Hey.
Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Sasa mimi naelekea wapi jamani? Sina jinsi.
Nisikilize. Nisikilize. Haina haja ya kuondoka tena. Haina haja ya kuondoka tena. Wewe baki tu hapa. Baki tu hapo kae.
Nini?
Ndio. Wewe baki tu hapa hapa. Utabaki kama mfanyakazi wangu wa ndani hapa. Wewe baki tutulia. Haina shida kabisa. Haina shida.
Hivi James unanichukuliaje mimi? Kwa sababu mimi na shida basi unanipelekesha unavyotaka. Mara useme niondoke, mara useme nibaki, mara unipige asubuhi. Sasa hivi tena unataka nibaki, unanichukuliaje mimi lakini?
Nisikilize. Sasa hivi tunaingia kabisa mimi na wewe makubaliano. Makubaliano kabisa. Yaani sitokusumbua tena. Sitokusumbua.
Makubaliano gani?
Utaishi hapa kama mfanyakazi wangu, lakini nitakulipa kila mwisho wa mwezi. Hela nzuri tu. Sawa.
Nakumbuka mara ya kwanza ulisema hivyo James. Lakini ukabadilisha mawazo, ukawa unanishindisha na njaa.
Nisikilize wewe. Safari mimi nakuahidi nitakulipa. Pesa ipo, shida nini?
Hapana James. Ni bora nikaendelee kuzurura na kulala mtaani kuliko kunyanyaswa na wewe.
Sikiliza. Kwa wiki hizi mbili tu. Nenda kulipa kabisa, niamini. Wewe niamini. Niamini. Na nikiondoka na kuachia hapa na kuachia kila kitu cha ndani. Unaendelea kuishi. Shida iko wapi? Wewe kama unapiga tu teki hapo bana wewe. Kubali.
Na wewe unaenda wapi?
Sasa hayo yakuhusu. Na sina muda wa kupoteza. Wewe sema unakubali ama unakataa?
Siwezi kukubali James.
Mpaka uniambie ni nini kinachoendelea. Isije ikafika wiki mbili hapo ukanikimbia wewe. Hebu niambie James, ni nini kinachoendelea?
Huyu ni mwanamke wa namna gani? Anawezaje kumfanyia mtoto wake kitu kama hicho jamani?
Yaani hiyo acha tu ndugu yangu. Na mbaya zaidi, alijaribu kuniua kabisa.
Nini?
Ndiyo, na mbaya zaidi sasa. Sina hata cha kumfanya, sababu sina ushahidi wowote ule. Yaani nahitaji tu kuongea na mtu. Ndio maana nimekuja kwako.
Pole sana rafiki yangu.
Asante. Yaani sijui hata nitafanya nini Ana. Nampenda sana Clara. Yaani nampenda kama vile mtoto wangu kumzaa. Lakini nahisi sitakuwa kipaumbele kwake. Kwa sababu yule mtoto muda wote ule anamfikiria mama yake tu. Sio kama anataka kuchukua nafasi ya mama yake. Hapana. Laiti kama mama yake angekuwa mtu mzuri, wala nisingekuwa na tatizo mimi. Lakini yule mwanamke Ana ni nyoka. Tena nyoka mwenye sumu kali. Yaani najaribu sana kadri ya uwezo wangu kumlinda yule mtoto. Lakini sijui ni vipi, kwa sababu Clara anampenda sana mama yake. Na yuko tayari kufanya kitu chochote kile anachomwambia. Yaani kila kitu anachomwambia mama yake yeye anafanya tu. Yaani yule mwanamke sijui ana akili gani. Anamtumia mtoto kufanya maovu yake.
Basi fanya kitu moyo wako nakwambia. Wewe mpende tu huyo mtoto. Na hata kama kwa sasa hawezi kuona mamake ni mtu aina gani, ipo siku akiwa mkubwa ataona na atakushukuru, nina uhakika.
Yaani Ana, kiukweli kabisa siwezi kumwacha akamuumiza yule mtoto. Unajua Clara ni binti mzuri sana. Yaani kama uniamini, subiri siku moja nimlete. Yaani jicho moja tu, wewe mwenyewe utampenda.
Haina shida, mlete siku ya weekend akiwa hajaenda shule.
Usijali, nitamleta.
Kwani yule mwanamke ni nani sasa?
Umesikia mwenyewe mama kwamba ni rafiki yake Ana.
Yaani sijampenda kabisa. Anaonekana ni mtu wa kuingilia mambo yasiyomhusu. Atakuwa anapatana sana na watu kama hao. Na ndio maana anakuwa na tabia za ajabu siku hizi.
Tafuta njia nyingine ya kumcontrol Ana mama. Na sio kujifanya eti unampenda. Unajua vizuri kabisa Ana sio mtoto mdogo.
Kiukweli marafiki nao ndio wanombadilisha. Lakini madhali mimi niko hapa, atarudi kwenye mstari.
Hapa tena. Mama, kwani safari imekufa?
Kelele. Kwani si nimekwambia nitalishughulikia? Ana lazima aondoke hapa.
Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni.
Urafiki yako ameondoka?
Ndio.
Yaani yeye anakuja nyumbani kwa watu. Na isitoshe kuna watu wazima. Anaweza kuondoka kweli bila kuaga? Adabu ya wapi ya mwanangu?
Alikuwa busy sana. Alikuwa tu kuniona. Ataelekea kazini.
Basi asingekuja kabisa. Yaani mnakaa nje huko mnanong'ona we. Utafikiri mnapanga mbinu za kupindua nchi. Watoto wadogo kazi umbea tu. Lakini Ana, nakumbuka nilikulea vyema kabisa. Na mara zote nakwambia marafiki unaotakiwa kuwa nao.
Suzi ni rafiki mzuri sana anti. Amenisaidia mambo mengi sana. Na hapa nilipo, nipo kwa sababu yake yeye.
Huyo Suzi anakupa uhai. Eti mtu mzuri. Suzi ndio anakufanya wewe upumue. Sasa wewe subiri mpaka siku yatakapokuja kukukuta, ndipo utakapokumbuka ushauri wangu mimi nani.
Nimechoka kukaa anti. Nipo chumbani kupumzika.
Sawa mwanangu, nenda kapumzike.
Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi